Majaribu yapo na lazima upite kwenye majaribu, kwa sababu jaribu ni kama mtihani unaokufanya wewe upande kiwango kingine. Na lengo la jaribu si kukuangamiza, lengo la jaribu ni kukufanya wewe usonge mbele au kiwango chako cha imani kikue au kiongezeke. Kwa hiyo na katika ulimwengu wa roho ndivyo mambo yalivyo. Jaribu linapokuja ni kama mtihani wa kukufanya kiwango chako cha imani kizidi kukua. Lengo la jaribu si kukuangusha, lengo la jaribu ni kukupandisha kiwango. Kuanguka ni uzembe wako wewe wa kutokusimama kiroho. Sasa leo nitakufundisha namna kadhaa za kushinda majaribu. Usipojua haya, kuna majaribu mengine yanakuja, wewe utabaki katika jina la Yesu ninakemea wewe. Kuna mengine hayakemewi, Baba navunja. Kuna mengine hayavunjiki, yana utaratibu ya kukimbia au kuepuka au kukwepa hayo majaribu au kushinda hilo jaribu. Sio kila jaribu utakemea, utavunja. Ukiona mijitu inakuja ya ajabu ajabu, vunja. Lakini kuna vingine haviji kama mijitu, anakuja kama nyoka mwerevu na maneno mazuri. Hapo unasema pepo shindwa. Jambo la kwanza ili ushinde, jambo la kwanza, epuka mahali, watu na vitu vinavyokujaribu. Maanake hayo ni mazingira yanayoweza kusababisha wewe uingie kwenye mtego, uvutwe. Amesoma pale msemaji, tamaa yako inaweza ikakuvuta ukajikuta umeingia. Sema amen. Kwa sasa kama unataka kuepuka, kama unataka kushinda, jambo muhimu la kwanza, epuka mahali, maeneo, mazingira ambayo unajua haya mazingira sio rafiki. Wewe ni binti, haujaolewa, una eti namtembelea kijana mwenzangu, mwimba kwaya mwenzangu, shemasi, kijana wa kiume kabisa, anakula maharage anashiba. Unamtembelea geto, tunaenda kupiga maombi ya mfungo wa masaa 12. Wewe unavyoona hapo, kuna Luka au Mathayo itasomwa? Tuambiane ukweli, kuna Luka au Mathayo itasomwa hapo? Epuka mazingira. Siku moja niliwahi kuwafundisha hapa, nikakwambia ikiwa unaishi hapa alafu jirani yako hapo kuna mzalamu kama mimi, yeye kila siku anaweka taarabu, na hiyo taarabu ni hiyo hiyo kila siku, yaani ukiamka asubuhi unaisikia. Nataka nikueleze, kwa kuwa hiyo taarabu wewe hata kama uipendi, lakini kwa kuwa jirani yako anaipenda na akiipiga masikio yako hayajazibwa yanasikia, kuna siku utaiimba. Na umeokoka, unampenda Yesu, lakini kwa kuwa kila siku hicho kitu unakisikia na usipokiimba utakicheza. Utashangaa tu kuna siku unapokaa maeneo hatarishi, kuna viungo vya binadamu haviokoki. Utakaa hivi alafu jicho linakwambia wewe angalia. Sasa wewe unayetuvalia vimini, kuna watu washamaliza shida zao mapema, wewe nenda. Na ndio maana kuna wakati unakosa samani kwa sababu biashara imeshafanya nini? Usipojiheshimu shauri yako. Hakuna andiko litapita. Wewe onyesha mapaja, haina shida. Onyesha manyonyo ulio ya boost, haina shida. Lakini kama unatoka Gongo la Mboto tuchanika, ukijiona umechoka usishangae. Yaani ukiona hayo maeneo kwamba yanakufanya usikie hali ya badiliko inayokupelekea kupoteza heshima yako na Mungu, jiepushe navyo. Epuka hayo mazingira, epuka hayo maeneo, ili usije ukaingia majaribuni. Sema amen. Usiende sehemu unayojua unashawishika. Kama kuna marafiki wanaokupeleka njia mbaya, jiepushe nao. Ikiwa kuna kitu ndani ya nyumba Kinachokujaribu ondoa kabisa, jiepushe navyo. Usijipeleke kwenye majaribu ukitegemea kuwa utashinda kwa nguvu zako au kwa maombi ulionayo. Jambo la pili, kimbia majaribu. Usijaribu kupambana nayo. Kuna majaribu unatakiwa ufanye nini? Ukimbie. Kuna majaribu kama ya zinaa, hayapaswi kukemewa wala kupambana nayo kwa akili zako. Uzinzi, zinaa haikemewi. Watumishi wa Mungu wengi walioibuka na kuanza kufanya huduma za majumbani na mitaani wameishia dhambini kwa sababu ya huu mtego hapo. Unahubiri, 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 kuna kabinti kamekaa kona fulani kanasema, mchungaji, nyumbani kwangu kuna matatizo makubwa, fika tu nyumbani ukaniombee mchungaji, nipe namba ya simu nitakupigia. Upako umeshuka, oh haleluya, Yesu Bwana. Ngoja ufike utaona kama hii maneno ya kanisa. Unafika unakuta dada ana chumba kimoja hicho hicho, kitanda hapo hapo, kochi hapo hapo, jiko la mkaa. Umefika pale na upako wako, Baba, katika jina la Yesu. Unakuja kufungua macho, kanga iko hapo, manyonyo yamesimama. Mara ya kwanza unasema shindwa pepo, mara ya pili unasikia shh, ami nimeokoka bwana. Ambia bwana mchungaji. Kwisha. Ukitoka hapo unahubiri, ukimaliza unapita pale pale, unaomba tena. Maombi. Mwambie jirani yako, hayo ni maombi. Hapo hapahitaji kukemea, hapo panahitaji mbio. Yusufu, Yusufu, Yusufu unayesoma habari zake, aliyekuwa waziri mkuu kule Misri. Yusufu alikuwa na uwezo mkubwa wa kuomba, lakini alipopita kwenye hili eneo, hapo hakuhitaji Roho Mtakatifu ashuke, hapo hakuhitaji kunena kwa lugha, hapo alikimbia akaacha shati. Angalia mtego huu aliotegewa Yusufu hapa. Watu wote hawapo, mwanamke huyu mume wake hayupo, wako wawili, yeye na mfanyakazi. Na kila siku alikuwa anampigia misere, anamwazia, anasema subiri, ipo siku itatokea kama ajali. Shetani akatengeneza mazingira, ikatokea. Angalia ilivyotokea, akamkamata sasa. Soma pale.
Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami.
Akamshika nguo zake akisema, lala nami.
Yusufu akaiacha nguo yake
Yusufu akaiacha nguo mikononi, akakimbia.
mkononi mwake, akakimbia, akatoka nje.
Huna maombi ya kushinda hapo wewe, huna. Usijidanganye, huna. Hapo ni mbio tu. Hapo ni nini? Mbio. Kimbia. Tena kimbia kisawasawa. Kimbia kisawasawa. Sema amen. Sema amina tena. Mungu akusaidie sana. Yaani umefika kabisa katikati ya tukio, eti ndio unaomba. Yaani kama unataka kuikemea zinaa, ikemee ukiwa peke yako chumbani. Hapo unaweza kukemea. Lakini huko eneo la tukio eti ndio shindwa pepo, shindwa. Mtu jicho lishakuwa kama vile limekula mlenda wa Dodoma ule. Alafu unasema shindwa pepo. Hamna.